Karibu sana mtazamaji wa MK Media TZ katika mwendelezo wa makala mbalimbali ambazo tunakuandalia, lakini kabla hujafanya chochote hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, vile vile tufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ na Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Jina langu ni Isaya Mwani. Karibu tuweze kutazama kile ambacho nimekuandalia hii leo, na leo tuko pale jijini Manchester, England, ambapo tutauangalia uwanja wa Old Trafford, uwanja ambao unamilikiwa na klabu ya Manchester United, klabu inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini England. Karibu tuweze kutazama uwanja huu, mmoja kati ya viwanja vikubwa pale nchini England. Kama nilivyotangulia hapo awali, Old Trafford huu ni uwanja wa mpira wa miguu uliopo Manchester huko England. Ni uwanja unaomilikiwa na klabu ya Manchester United inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini England maarufu kama EPL. Old Trafford ni uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote vinavyomilikiwa na klabu pale nchini England, lakini ni wa pili kwa ukubwa baada ya uwanja wa Wembley ambao ni uwanja wa taifa la England. Uwanja huu wa Old Trafford una uwezo wa kubeba watazamaji 74,879 na ni uwanja wa 11 kwa ukubwa barani Ulaya. Itakuchukua umbali wa maili 0.5 kutoka katika uwanja wa Old Trafford hadi uwanja wa cricket wa Old Trafford, nikimaanisha kwamba viwanja hivi vimekaribiana sana, yani Old Trafford uwanja wa mpira wa miguu pamoja na uwanja wa cricket wa Old Trafford, vyote vipo karibu. Jina la utani la uwanja huo wa Old Trafford linajulikana kama The Theatre of Dream, jina ambalo lilitolewa na nguli wa zamani wa klabu hiyo Sir Bob Charlton. Old Trafford umekuwa uwanja wa nyumbani wa Manchester United toka mwaka 1910, ingawa mwaka 1941 hadi mwaka 1949 United walishirikiana uwanja wa Maine Road na mpinzani wake yani Manchester City, na hii ilitokana na uwanja wa Old Trafford kuharibiwa na bomu katika vita ya pili ya dunia. Uwanja wa Old Trafford ulifanyiwa maboresho mara kadhaa kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2000, ikiwemo utanuzi wa majukwaa ya upande wa kaskazini, magharibi na mashariki. Rekodi ya mahudhurio inayosimama mpaka sasa ni katika nusu fainali ya kombe la FA ni kati ya Wolverhampton Wanderers na Grimsby Town, ambapo ilihudhuriwa na watazamaji 76,962. Uwanja huu wa Old Trafford umeandaa michuano mbalimbali ikiwemo nusu fainali za kombe la FA pamoja na baadhi ya mechi katika kombe la dunia la mwaka 1966 lililofanyika nchini England, ambapo England kama wenyeji waliibuka mabingwa wa michuano hiyo. Lakini pia uliandaa mechi za michuano ya Euro mwaka 1996 na mwaka 2003 iliandaa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na fainali mbili za kombe la dunia kwa upande wa rugby. Pia iliandaa baadhi ya mechi za Olympic ya mwaka 2012 zikiwemo mechi za kimataifa kwa upande wa wanawake, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa historia ya uwanja huo. Kabla ya mwaka 1902 Manchester United walijulikana kama Newton Heath, kipindi hicho wakicheza mechi zao North Road, na baadaye walihamia Bank Street huko Clinton. Mnamo mwaka 1909 mwenyekiti mpya John Henry Davis alitoa maamuzi juu ya uwanja huo kuwa ni uwanja usiofaa kwa timu, wakiwa wametoka kushinda ligi daraja la kwanza na kombe la FA. Hivyo akatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mpya. Davis aliligundua jiji la Manchester kuwa ni eneo linalofaa kwa ajili ya uwanja kabla ya kukaa kwenye kingo ya ardhi karibu na mfereji wa Brightwater kaskazini mwa barabara ya Warwick Old Trafford. Uwanja huu wa Old Trafford uliundwa na mbunifu kutoka Scotland, Archibald Leitch, ambaye pia alibuni viwanja vingine kadhaa. Asili ya uwanja ilibuniwa kuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 100,000 na siti ya jukwaa la kusini zilifunikwa, Wakati majukwaa matatu yalibaki wazi kwa ajili ya kupitisha maji pamoja na eneo la wazi. Gharama za awali za ujenzi wa uwanja huu wa Old Trafford ilikuwa ni pound 60,000, lakini baadaye gharama ziliongezeka kwa zaidi ya pound 30,000 juu ya makisio ya awali. Lakini kwa maoni ya katibu wa klabu JJ Bentley, uwanja upunguzwe idadi ya watazamaji kutoka 100,000 hadi 80,000, ingawa gharama za kuhama zilikuwa bado karibu dola 1,000. Gharama za ujenzi pekee zilitumika kuimarisha mfuko wa klabu na walilipiwa ushuru tangu Davis alipochukua madaraka kama mwenyekiti. Mtazamaji, tutaendelea kutazama uwanja huu wa Old Trafford kadri siku zinavyozidi kwenda, kwani ni uwanja mkubwa na wenye historia kubwa kwelikweli. Usiache kuendelea kutufuatilia MK Media TZ ili uwe karibu zaidi nasi. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia tufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Niite Isaya Mwani, tuendelee kuifuatilia historia hii ya uwanja wa Old Trafford pale katika jiji la Manchester nchini England.